Tami, wewe nini? Hebu niache. Wewe mshenzi nini? Unanikataza kuingia hapa nyumbani ni kwako. Wewe kama nani unanikataza kuingia hapa?
Tami, lakini dada.
Leticia, hivi kumbe wewe ni mshenzi eh? Nilikwambiaje kuhusu huyu binti? Si nilikwambia aishie nje ya geti, kwa nini umemruhusu ameingia humu ndani?
Lakini dada, mimi sijamruhusu aingie. Mimi nimesikia mtu anagonga nikaja kufungua geti ndo anaingia, nimemzuia lakini amenisukuma.
Nini? Janeti, kwa hiyo wewe umeamua kumwambia binti yako kazi mimi nisiingie hapa nyumbani, si ndio?
Ndio, ni mimi nilimzuia kwa sababu sioni kama kuna faida ya wewe kuingia humu ndani kwangu na kutoka. Hakuna unachoniongezea. Kwa kama una shida tu tunakusikilizia pale nje, alafu tukishakusikiliza tunakuruhusu unaondoka. Nini ambacho kimekuleta hapa? Au umesahau tulichokizungumza mara ya mwisho?
Nisikilize vizuri Janeti. Nimekuja hapa nyumbani kwako. Sikuja mikono mitupu. Na unavyonifukuza, unajua nimekuja na taarifa gani nzuri?
Tami, sitaki utani wako. Sitaki kabisa mambo meusi. Unamaanisha unachokisema?
Nisikilize Janeti. Hapa nyumbani kwako sikuja mikono mitupu. Nimekuja na taarifa kamili. Na kuhusu ule udhibitisho, nipo nao kamili, nishaufanyia utafiti kila kitu. Kwa hiyo nipo nao. Na kama unabisha, nikuonyeshe maana ushahidi nipo nao.
Leticia, toka hapa.
Nisikilize. Kazi yako tayari nishaanza kuifanya. Kwa hiyo hapa nimekuja na udhibitisho kamili. Kwa kama huamini nikuonyeshe ushahidi.
Naomba unisikilize. Hapa sio sehemu salama ya kuongelea hayo mambo. Naomba tuende ndani tukazungumze.
Kwani dada ana shida gani? Sasa kunipiga kofi tu kisa nimemfungulia Tami mlango. Na hapo tu nimetoka kidogo wameelewana. Hawa watakuwa na jambo gani la siri ambao wanalifanya wataki tulijue? Alafu Tami nimemsikia anasema kazi yake tayari ameshaanza kuifanya. Ni kazi gani hiyo? Janeti, na kuhakikishia nitakufuatilia mpaka nijue ni kitu gani ambacho nataka kukifanya. Sitokuacha hivi hivi.
Farida, kila maswali ambayo nakuuliza majibu yake hutaki kunipatia. Au kazi yangu ndio ishakushinda? Alafu kila nikikutana na Kindege ni marumbano tu na hakuna maelewano yoyote. Alafu na wewe upo kimya. Unaweza kuniambia ni kwa nini?
Seba, kwa nini mtu akiwa anampelekea mtu mwingine matatizo yake anaona kama vile mtu ambaye anampelekea matatizo yeye hana matatizo? Nisikilize vizuri, hata mimi pia nina matatizo yangu, tena anaweza kawa makubwa kuliko hata ya kwako. Na kingine, siku nakuja hapa kuniletea matatizo yako, nilikuuliza kabisa chanzo kikubwa ni nini, haukuniambia. Sasa mimi nitajuaje? Ungeniambia chanzo ni hiki hapa na hiki hapa, mimi ningejua naanzia wapi. Lakini sasa mimi sina cha kukusaidia.
Ni kweli, lakini hiyo si ni ndugu yako.
Shida sio kuwa ndugu yangu Seba. Shida ni kwamba ungeniambia chanzo kikuu ni nini, ningejua mimi naanzia wapi kuongea na Kindege. Hata hivyo, siku mnatongozana mimi sikuwepo. Kwa hiyo kama sikuwepo na bado umegoma kuniambia tatizo kubwa ni nini, sina cha kukusaidia Seba, siwezi kukusaidia, lakini kama ukiniambia, huenda naweza nikajua naanzia wapi.
Wewe tena kimekuleta nini hapa?
Nimekufuata wewe Kindege.
Umenifuata mimi au umemfuata ndugu yangu? Kwa hiyo umeona mimi na wewe hatuelewani, ndio maana umekuja hapa umeanza kumtamani ndugu yangu, umefika unaanza kumtongoza tongoza, si ndio?
Kindege, mbona maneno makali kiasi hicho? Hebu sikia. Mimi nimekufuata wewe kwa sababu tulipotoka kule hatukuelewana vizuri, na ndio maana nikafanya maamuzi ya kuja hapa nyumbani.
Nadhani mimi nawe tumemalizana. Ndio maana nimekukuta hapa nimeshangaa, kwa sababu huko nimetoka kuonana na wewe na nimemalizana naye kila kitu. Nisikize Seba, hapa ni nyumbani kwetu, sio uwanja wa mpira huku kusema unafika unavyojisikia utapiga mpira utarudi nyumbani kwako. Ukome mazoea ya kuja kuja hapa nyumbani. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kindege.
Dada Tami, Karibu maji.
Chukua shoga yangu. Leticia, hivi unajua nimekuagiza maji ya baridi kwa sababu gani?
Hapana, sijajua. Kwani kuna nini dada?
Nimekuagiza maji ya baridi kwa sababu ya rafiki yangu Tami. Sijui unanielewa? Yaani kuna kitu ambacho amekifanya kwanza kimenifurahisha. Sipati hata picha nikielezee vipi. Kwa ndo maana nimemwagizia maji ili anywe hayo maji ya baridi, koo lipate kumshuka. Sijui unanielewa? Kwa shoga yangu kunywa hayo maji ni kwa ajili yako. Alafu Leticia, nimekumbuka kitu kingine. Nakumbuka mara mwisho nilikwambia kuwa sio anakuja humu ndani au anaishia pale getini, na kama atakuwa na shida anasikilizwa pale, anaondoka zake. Nimebadilisha. Shoga yangu, nataka muda wowote akijisikia kuja hapa ndani aje. Nipo sipo, aje na akaribishwe vizuri, umkarimu vizuri, kitu chochote ambacho atakihitaji humu ndani umpatie, kwa sababu jambo ambalo amelifanya kwa kweli hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kulifanya. Kwa kafanya jambo kubwa kiasi kwamba anastahili msamaha, anastahili kuingia humu ndani, anastahili yani kuzurura tu humu ndani sehemu yoyote na aangalie TV kwa uhuru, yani anavyojisikia yeye. Sijui unanielewa?
Ndio dada, nimekuelewa. Na pia sikujua kama utaratibu unaweza kubadilika haraka haraka hivyo. Na nitafanya kila kitu ulichoniambia. Dada Tami, nisamehe kwa kile kitu ambacho kimejitokeza pale getini. Nadhani haitojirudia tena. Usijali.
Ah, kia Mungu jamani. Da.
Muda mchache uliopita hawa watu hawakuwa sawa. Lakini Tami tu alipomwambia Janeti ana kitu kizuri na ana taarifa nzuri, hapo hapo Janeti amekuwa na furaha. Inaonekana hapa kuna kitu kinaendelea na sio kizuri. Lakini mimi Leticia nitahakikisha bosi wangu anakuwa salama na nitapigania uhai wake mpaka mwisho wa tone langu la damu. Mungu anisaidie katika hili.
Wewe Leticia wewe.
Abe.
Kwa hiyo huoni kama mwenzako anakupatia glasi? Au ndo unataka mpaka ianguke hapo chini ipasuke ndo ulizike?
Hapana dada. Nilikuwa sijaona afu nilikuwa mbali sana kimawazo. Naombeni mnisamehe.
Haya mwenzetu, tunataka kutuambia unafikiria nini hapo? Unawaza upumbavu gani ambao umekufanya mpaka yani umefocus kiasi kwamba umeshindwa hata kupokea glasi?
Hapana dada. Unajua jana usiku nilikuwa naangalia movie. Ile movie ilikuwa inachekesha sana. Kwa hiyo hapa ndo nilikuwa nimeikumbuka, kwa hiyo nikawa niko busy kuifikiria nikasahau hapa. Naombeni mnisamehe lakini.
Wewe usinifanye mimi sina akili. Nina akili zangu timamu na naelewa kabisa upumbavu gani ambao unaufikiria hapo. Sitaki kuona huo ushenzi wako. Alafu naomba utoke hapo.
Sawa.
Hey. Shoga yangu, kwa kweli leo umenifurahisha. Mgonga kwanza.
Hivi Kindege, ugomvi wenu wewe na Seba ni kikubwa ambacho kimefanya mpaka sasa hivi mnagombana, hamuelewani, kila siku mnalumbana ni nini? Yaani chanzo kikubwa kabisa ni nini?
Farida, maswali gani haya? Ni maamuzi tu nimeamua.
Kindege, kumbuka Seba alikuwa anakusaidia sana. Hapa nyumbani alikuwa anatusaidia mpaka sisi wenyewe tunasema ndio, mwanaume huyu hapa si ndo naye. Alafu Seba upo naye kwenye mahusiano muda mrefu sana. Kwa nini wewe sasa hivi au ndo mshamchoka?
Kwani hajakwambia chochote? Wewe kukuta naye umekaa naye pale. Hamjaongea. Mlikuwa mnapiga story gani mpaka hajakwambia ambacho kinafanya tugombane? Mimi nikajua mwenzangu unajua, hamna unachojua.
Mimi hajaniambia chochote, ndio maana nimekuuliza. Alafu kingine, kwani nyinyi ni watoto wadogo?
Nyie si watu wazima nyie. Mmefuatana kabisa na mkatongozana na mkaelewana kwamba sasa hivi tunaingia kwenye mahusiano. Kwa nini sasa msielewane? Kila siku ni nyie tu mnalumbana, kila siku mwenzako anakuja hapa kulalamika. Kwa nini? Au umeshamchoka kwa sababu umepata kabwana kengine, si ndio?
Kabwana kapya? Kapi yako. Alafu wewe Farida, mbona una mdomo mrefu sana wewe? Eh? Aya, labda nikuulize hivi. Vipi mwenzangu, kuhusu wewe na maisha yako umefikia wapi? Huenda maisha yako umeweka sawa, unajua mwanzo wake ni upi na mwisho wake ni upi, ndio maana unang'ang'ana na maisha yangu. Na nishakwambia mara nyingi mimi sitaki uniongelee Farida. Mimi mtu mzima najua ninachokifanya, ninajielewa na akili timamu. Ila wewe kila siku umekuwa una topic ya kujirudia ile ile. Nimekwambia sitaki.
Lakini kindege.
Halo? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nimekwambia nakuja.
Baby.
Aha, vipi mama, kwema?
Ndo naondoka.
Yes, ndo naondoka, tumeshaagana lakini.
Baby, asubuhi nilikuwa napitia pitia kwenye laptop yako ile ambayo unawekaga mambo ya dai. Nikakuta ile nyumba ambayo ulisema utampatia mama yako tayari umeshampa.
Yeah, na umenikumbusha kwa sababu nilikuwa nimeshajisahau kabisa. Ni kweli nilibidi nimkabidhi mama ile nyumba yake kwa sababu ilikuwa imeshaisha na kila kitu kilikuwa kiko tayari, ila tu kilichokuwa kinachelewesha ni zile document.
Oh. Sawa, lakini zile hati za nyumba si zilikuwa zimepotea zile. Sasa imekuwaje mpaka umesaini bila hati ya nyumba?
Umenikumbusha kitu tena kingine. Yaani unazidi kunikumbusha vitu ambavyo nilikuwa nimesahau kukwambia, kwa sababu hapa katikati mke wangu nimekuwa na vitu vingi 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 mpaka kichwa changu kimechanganyikiwa. Kwa hiyo iko hivi, kuna siku chache zilizopita nilitoka kazini, na baada ya kuwa nimetoka kazini naingia ndani nakuta dining kuna document zile, lakini zilikuwa zimefungwa vile vile kama nilivyokuwa nimezihifadhi. Ikabidi nimuite Leticia nimuulize, "Leticia, what is going on?" Akaniambia, "Shemeji, mimi nilikuwa ninaenda ndani kufanya usafi nikazikuta chini ya uvungu," na hakuwa anajua. Akaniambia nimekuta mkoba chini ya uvungu. Kwa hiyo alivyoona akajua kabisa ni mkoba wangu, ikabidi auchukue auweke dining kusudi nikirudi niuone. Kiukweli nilishukuru sana, maana kama angetumwa na malaika tu afungue, na hisi tungepoteza hizi nyumba zetu zote na kila kitu chetu, kwa sababu mle kuna vitu vyangu vya siri sana. Nikamshukuru tu hivyo.
Lakini mume wangu, kumbuka kwa tulitafuta sana. Hasa imekuwaje akaziona uvunguni?
Ndo hapo. Na hili swala nilikuuliza sana kuhusu document yote, tukawa tunachanganyikiwa hatulali. Lakini hata hivyo tushukuru tu kwa sababu dada watu hawakuwa na tamaa, maana kama angeleta tamaa, sijui hata ingekuwaje. Ila all in all nyumba zetu zote ziko salama na kila mali yetu iko salama. Na saizi itabidi nibadilishe mkakati, nisizitunze ndani tena, itabidi nitafute sehemu yangu hazina nianze kuzitunza. Na mama tayari anaishi maisha yake sasa hivi.
Ah, sawa.
Kuwa na amani mke wangu, mimi ninachojua vyote ni kwa ajili yetu, na nimechelewa sana, itabidi nikuage niondoke. Nadhani tushaagana mke wangu, kwa hiyo mimi nikuage niende kazini, sawa? Okay, bye. Bye. Take care.
Okay.
Okay.
Hivi inawezekanaje document nizitoe nje ya nyumba halafu zinakuja zinasemekana zimepatikana chini ya uvungu? Hii haiwezekani. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na huyu Leticia lazima kuna kitu atakuwa anakijua, na maswali yangu yote majibu yake atakuwa nayo Leticia, kwa sababu humu ndani tunaishi watatu tu.
Kichinjile, mbali na yote yaliyotokea,
Mimi naona tutupotezee, yani tusahau kila kitu, kwa sababu najua umekosea, ila mimi nimeshakusamehe tayari kipenzi changu. Kwa hiyo najua sisi ni binadamu na binadamu huwa hatujakamilika.
Ni kweli hamjakamilika. Ungekuwa umekamilika usingeweza kumtongoza mwanaume. Lingali hali wewe ni mwanamke, unawezaje kumtongoza mwanaume? Kweli dunia haijakamilika, hasa kwako wewe mwanamke mfupi.
What?
What? Hivi wewe dada, unajitambua kweli wewe? Una akili timamu? Hivi wewe mbona unajishushia brandi? Kwa unajishushia heshima? Yaani unasimama barabarani unajiachia bila hata kuwa na hofu tu. Hujui kama umesimama na mume wa mtu huyu? Huyu hujui kama ni mume wa mtu? Eh? Binti, una shida gani? Hebu jielewe basi. Au wewe kwani hujafundwa?
Samani dada yangu. Lakini ila mimi sijaja hapa kwa ajili ya kugombana na wewe ama kujibizana na wewe. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kitu? Kitu gani? Hebu sema.
Nadhani mimi na wewe tunaweza tukaa kwenye mitara. Yaani mimi na wewe tu bi mkubwa na bi mdogo. Lakini sijaongea ili kwa nia mbaya, naomba usininukuu vibaya. Nasema hivi kwa ajili tu ya moyo wangu mimi. Natetea penzi langu na pia siko tayari kumkosa Kichinjile.
Kichi, unamwelewa huyu mtu wako aliyosimama naye hapa? Unamwelewa na maneno anayoongea yanaingia kwenye kichwa chako? We binti, unataka kuwa na mitala na nani? Na kingine, nani kakwambia mwanaume wangu ni sexy machine? Halafu hayo mambo yalikuwaga zamani, mwanaume mmoja kumiliki wanawake watatu wanne. Lakini kwa sasa ukileta masiala na mume wa mtu, dada, utakufa kifo kibaya. Na usipokuwa makini, hicho kifo kitaanzia kwako wewe. Sijui unanielewa?
Lakini ile jambo mbona kama unalichukulia ni kama ni kubwa? Naona ni jambo la kawaida sana. Na humu duniani mbona wanawake wengi wanaishi kwenye ndoa za mitara? Yaani wanaishi wengine watatu hadi wanne kabisa. Ila mimi naongea hii kwa nia nzuri kabisa. Sitaki tu tugombane, naomba unielewe dada yangu.
We dada, naomba tuheshimiane. Ila naona panapoelekea unataka niende nikavunje heshima yangu. Halafu hiyo ndoto unayoota ni ndoto isiyokuwa na majibu. Potea hapa. Kichi, ongea na mwanamke mfupi. Nitakuja nimharibu hii sura yake. Na wewe mwanamke mfupi, ipo siku nitakuja nitakuharibu, hautakuja kuamini.
Kichinjile, mueleweshe basi.
Udugu nitue. Niache mambo yenu mimi hayanihusu. Yaani maugomvi yenu mimi hayanihusu kabisa. Wewe ndio hutaki kumuelewa mwenzako. Mwenzako kashanyoosha kabisa ustelingi, kashakwambia bwana kuna moja mbili tatu atakuja akuumize. Wenzako wanakula bangi hawa watakuja wakufurumue, wakuharibu haribu. Mambo hayajakuwa mengi. Kwamba unapoelekea mama yangu alipema peponi kamanda. Lakini wewe ndio hutaki kukuelewa. Usitaki mambo ya mengi je, ni wewe ungefanya tu ungefutika, ondoka, nenda kalime mboga huko, toka bana, toka toka.
Mimi siondoki bwana. Kichi.
Umeona je ubishi wako, umeona? Nimekwambia watu wanakula ugoe, watu wana hasira kali watakuumiza. Sasa ona hapa amekudondosha, je, wangekuvunja mgongo? Wangekuvunja kizazi dakika za mwisho anza kukupata shida kupata mtoto miaka mbeleni huko. Cha kufanya ondoka, futika Jeni, futika. Watu wana hasira kali hawa, ondoka vipi? Umeona kuelewa wewe? Watu mpaka kuwa kesi je kwangu. Mimi sitaki mambo kama hayo bwana, ondoka, wewe unaelewa, eh? Mke wangu Tami huwa sio mkorofi, lakini wewe ndio unataka uonekane mkorofi. Acha mambo hayo.
Kichi, mbona mimi nimeongea vizuri tu lakini ndio halisia. Kichi, usiondoke basi. Kichinjile. Wewe Kichinjile wewe. Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani mimi nimejitolea kabisa tuishi kwenye ndoa za mitaa alafu unaniacha. Nifanye nini kingine Kichi leo ujue kama mimi nakupenda? Wewe Kichi. Kichinjile. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi? Rudi basi.
Abe dada.
Njoo ukae hapa.
Dada, Unataka nikae na wewe hapo kwenye kochi?
Ndiyo, kae kwenye sofa, kwani kuna shida gani?
Hakuna shida, lakini mara nyingi umekuwa unakataa nisikae karibu na wewe, na ndio maana najiuliza ni kwa sababu gani unataka tukae hapo wote.
Leticia bwana, mimi huyo huyo ndo nimekwambia uje ukae hapa karibu yangu. Kuna vitu tunatakiwa kuzungumza. Kwa hiyo usijali, naomba uje ukae.
Sawa. Abe dada.
Leticia, nakumbuka mara ya mwisho kuna kitu changu nilikuulizia. Ni dokumenti fulani hivi zilikuwa kwenye kamfuko na ukaniambia kuwa hujaziona. Lakini leo shemeji yako ameniambia kuwa wewe ndio uliyempatia. Sasa ilikuwaje ukanidanganya? Na ingalikuwa kabisa ulikuwa unajua hivyo vitu viko wapi?
Dada, mimi hamna chochote ambacho nilikudanganya. Hiyo siku ambayo ulikuwa unaniuliza ni kweli nilikuwa sijaziona. Lakini kuna siku ambayo nilikuwa nafanya usafi kule chumbani kwenu. Niliamua kutoa kila kitu. Sasa wakati nafanya usafi nilikuta kimfuko chini ya uvungu. Kwa hiyo nikawa nimekitoa. Na sikujua kama kuna kitu chochote labda cha muhimu sana, ila nikaona tu nikiweke pale dining kusudi mtu yoyote akiwa anapita, kama utakiona wewe au shemeji, kama ni cha muhimu utakichukua.
Leticia, unanidanganya si ndio?
Hapana dada. Mimi sikudanganyi. Kwa nini nikudanganye?
Hivi unajua kuwa mimi na shemeji yako tulitafuta sana na hatukukiona. Sasa inakuwaje kinakuwa uvunguni? Kuna kitu unanificha eh? Naomba uniambie ukweli. Una uhakika hujakitoa sehemu yoyote ile tofauti na uvunguni? Labda kuna sehemu tu ulikuwa unafanya fanya usafi ukakiona labda.
Hapana. Nimekitoa uvunguni kweli, haki ya Mungu. Afu isitoshe mimi sikuwa hata najua kuna kitu gani. Sikuwa najua.
Naomba tu nikushauri kitu kimoja. Vitu ambavyo vimo humu ndani, ukiona kabisa hakikuhusu kwa asilimia hata moja, naomba uwe unaachana navyo. Yaani unakaa navyo mbali kabisa. Sitopenda yani kuona unajishughulisha na vitu ambavyo havikuhusu, alafu unakuja unamkabidhi mume wangu. Kwa sababu nimeshakwambia kabisa sitaki uwe na mazoea na mume wangu. Umenielewa?
Sawa dada. Lakini hicho kitu kilionekana ni cha muhimu sana kwa shemeji, kwa sababu alipokiona alionekana kufurahi sana.
Sawa, ni cha muhimu na lazima angefurahi. Ndio maana nikakwambiaje, usiwe unajishughulisha na vitu ambavyo havikuhusu humu ndani. Kama ukiona kuna kitu ambacho kinanihusu mimi na mume wangu, labda akichukue niletee mimi, kwa sababu nikikipata mimi ni sawasawa kakipata mume wangu, kwa sababu kwa namna yoyote ile lazima nitampelekea kakiona. Kwa hiyo hicho kimbelembele unachukua unampelekea ili waje sasa. Mimi sipendi. Usiwe unafanya hivyo, sawa? Kwa sababu nimeshakuzuia kuzoeana zoeana na mume wangu, sitaki.
Hapana dada, mimi sikumpelekea kama nilivyokuambia. Nilikiweka pale, maana yangu ilikuwa atakayewahi kuwa wa kwanza kufika ndo angeweza kukichukua, lakini kwa bahati mbaya ndo aliwahi shemeji.
Oh. Sawa, lakini yangu ni hayo tu. Naomba kila unapotembea uzingatie. Yaani kila akili yako ikichekecha hivyo unakumbuka kabisa dada akasema nisizoee vitu ambavyo havinihusu. Na wala nisimpelekee kitu chochote mume wake. Umenielewa?
Sawa dada, ngoja niwahi jikoni.
Sawa.